Kwanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia nasema hii imekaa sawa sawa. Nafikiri kwamba malengo ya klabu sasa yanakwenda kutimia. Leo hii imefika mahala mashabiki wa Simba wanapeleka maoni kwa viongozi wao, wanasema inatosha kwenye usajili. Yaani ukisikia mahala mpaka mashabiki wapenzi wanachama wa klabu wanakwenda kupeleka maombi nasema usajili unatosha, maana yake wanachama na wapenzi wameridhika na usajili huo. Tunajua kwamba Simba ndio wakilishi klabu bingwa barani Afrika. Tunajua Simba ndio wakilishi Super League. Maana yake lazima uende na timu ambayo iliyokamilika ili kuweza kuenda kupeleka ushindani halisi katika hayo mashindano. Mashindano makubwa, maana yake lazima upate quality ya wachezaji ambao yanaweza kwenda kukupa kitu katika hayo mashindano. Kwa hiyo maana yake ukizungumzia Brazil, ukizungumzia Fabius Ngoma, ukimzungumzia Luis Miquissone, ukizungumzia Clatous Chota Chama au ukizungumzia ile crew nzima ya wachezaji wa klabu ya Simba, ni timu ambayo imekamilika. Sisi mashabiki inatupa faraja kubwa kuona kana kwamba kuna jambo kubwa ambalo tunaenda kulifanya katika mashindano makubwa katika klabu bingwa barani Afrika, pia mashindano ya Super League.
Kurejea kwa Luis Jose Miquissone, unadhani ya kwamba Simba itarejesha makali yake ambayo ilipoteza miaka miwili iliyopita?
Bila shaka hakuna mwana Simba yoyote atakuwa na mashaka na Luis Miquissone. Hakuna mwana Simba yoyote atakuwa na mashaka na Luis Miquissone. Ni mchezaji ambaye alikamilika. Yalikuwa ni matamanio ya klabu ya Simba, mashabiki wa Simba kuona Luis Miquissone anarejea kwa mara nyingine kuja kuitumikia klabu yao. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba, kongole sana management ya Simba chini ya Jemedali Salum Abdallah Try Again, chini ya Jemedali Mzee Mangungu na crew nzima ya bodi ya wajumbe wa klabu ya Simba. Wamefanya jambo ambalo kila mwana Simba ameridhika. Tunamwamini, tuna imani naye na tunaamini uwezo wake. Kuna kitu kikubwa kitakuja kuongeza kwenye timu yetu.
Watani wakaanza kusema ya kwamba kumrejesha Luis Jose Miquissone ni kama kurudia matapishi yako mwenyewe, umetapika ukarudia mwenyewe, yaani hakuna kitu chochote, ameshafeli huyo kurejea tena ndani ya Simba.
Unajua kuna muda mwingine kuna watu hawajui football. Na ndio maana napenda kusema mpira umevamiwa. Kwa nini nasema hivi? Swala la mchezaji kutoka na kurudi ni jambo la kawaida kwenye timu. Alikuanza Simba Sports, alikuanza Manchester United, haikuanza Real Madrid. Tunaona timu kubwa katika dunia wachezaji wanatoka na wanarudi. Leo watani wakisema eti mmechemka kumrudisha Luis Jose Million, waulize mlipomrudisha Tuisila Kisinda hamkuchemka? Waulize walipokumrudisha Makambo hawakuchemka? Haya ni maneno ya watu walioshindwa na watu waliofeli. Siku zote watu waliofeli wanatafuta namna ya maneno ya kujilizisha au ya kujilizisha wao, lakini kimsingi walichokuja kukutana nazo timu ambazo watocheza nao Simba, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi ndio anajua. Lakini ukiniuliza kama Kisugu, nasema kuna timu itakuja kula goli 12 kwa NBC na kuna timu itakula zaidi ya goli 7 alopigwa Horoya katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Manake sisi tumeweka rekodi Afrika, tumeifunga timu ya 13 kwa ubora katika bara la Afrika. Horoya amekuja katika uwanja Benjamin Mkapa amekula 7. Amekuja Coastal Union NBC wakati huo inaitwa Vodacom amekula 8. Na hakika kwa lineup ya Simba ya mwaka huu kuna mawili yanaweza kutokea. Aidha kuna mtu anaweza kula 10 katika uwanja au kuna timu isingize kabisa uwanjani timu.
Siku ambayo Jose anatambulishwa ndio siku ambayo kulikuwa kuna tamasha kubwa la wananchi, tamasha kubwa la Yanga. Inaelezwa ya kwamba utambulisho wa Luis ilikuwa kama kwenda kuua nguvu kwenye tamasha lile, na yapo maneno yakuwa yanasemwa kwamba kama watu walifanikisha hivi kuua nguvu ya kwenye siku ya mwananchi. Kisugu, ulivyokuwa unaiona, nadhani ya kwamba Simba alidhamiria kweli kwenda kuua siku ya mwananchi kwa kumtambulisha kwa Jose?
Kwanza niseme tu, haiwezekani dunia ya sasa ukamtangaze kwenye nchi Luis Miquissone alafu kuna jambo lingine lika trend, ni kitu ambacho hakiwezekani. Nilijua baada ya kutangazwa Luis Miquissone lazima mji utapoa, lazima kama kuna sherehe zitasimama, lazima kama kuna harusi zitatulia, na kama kuna matamasha wa Tanzania hawatojua kama kuna matamasha yanafanyika ndani. Lakini sio Luis Miquissone tu, tamasha na kibegi ambacho kimenunuliwa zaidi ya 5,000, kibegi kilikuwa mali kuliko ni tamasha lilofanyika na watani. Wamepoa.
Wamepoa watani, wamepoa. Kwa hiyo niseme uzito wa Luis Miquissone, uzito wa Kibegi Kiletendi, sikuamini kwamba watani katika tamasha lao wanaweza kufanikiwa. Hatukuwa na lengo la kuharibia, lakini tulikuwa na lengo la kuwafahamisha Watanzania Jose Luis Miquissone, jezi namba 11, amerejea Msimbazi kuja kuipambania timu yake.
Lakini tamasha si ulitazama?
Limepoa.
Nilifana
Tamasha alikufana, watajifani. Unajua, ngoja nikwambie, nakumbuka niwahi kuongea na nyinyi Bato TV pamoja na Nyundo TV. Nilizungumza nikasema management za hizi timu zinapokaa kupanga viingilio, cha kwanza lazima waangalie watu wa hali ya chini. Ni kweli tunakubali football ni biashara, lakini kuna muda mwingine lazima tukubali football ni starehe. Lazima tukubali football. Wataalamu wanasema 80% linapendwa, ule mchezo unapendwa na watu wa hali ya chini. Kwa hiyo unapokwenda kutengeneza viingilio, lazima uweke viingilio reasonable ambalo kila Mtanzania anaweza kukizi kuja kuangalia football. Cha kwanza, Yanga walifeli kwenye kiingilio, lakini cha pili, Yanga wamefeli kwenye usajili. Unatoa shilingi 10,000 yako unakwenda kumwangalia Kibabage. Brother, it's not fair. Huwezi kutoa 10,000 kwenda kumwangalia sijui Ngusha, sijui Ngusi, sijui Ngusa, sijui huwezi. Lakini leo naamini, sipendi lakini naamini, nielewe vizuri, sipendi lakini naamini, unapoweka kiingilio katika tamasha la Simba ukaweka 20,000 kiingilio cha kwanza, ule uwanja mdogo, kwa sababu kabla ya kwenda kuiangalia Simba unakwenda kumwangalia Luis Jose Miquissone, unakwenda kumwangalia mtu mmoja Onana kutoka Cameroon, unakwenda kumwangalia mtu mmoja anaitwa Okram kutoka Ivory Coast, unakwenda kumwangalia goalkeeper kutoka Brazil. Kwa hiyo wachezaji peke yake wanaweza kukuvutia ukaona kiingilio changu na kwenda kukitoa halali. Lakini leo brother, huwezi ukatoa shilingi 10,000 yako unakwenda kumwangalia nani? Metacha. Huyo ndio star wao sasa hivi. Sasa hivi saa wa Dar es Salaam Africans mwanangu Jonas Gerard. Sasa angalia cha kufurahisha. Na nawapongeza, wanamuita Casemiro.
bwana, mimi kuna mwananchi pembeni yako hapa. Mtu hakujibu kidogo. Mwananchi unamsikia anachokiongea Kisugu?
Maneno husemwa, vitendo hutendwa, na udugu ubaki pale pale. Kwa hiyo hawa tushawazoea ndugu zetu hawa. Kwa hiyo tabu ipo pale pale, hawa wanatafuta pa kutokea tu. Kwa hiyo usichanganyikiwe sana maneno ya bwana, anaongea sana kaa chiriku. Hapa kuna waongeaji wengi, lakini mike lazima amlete huyu, ndo mwongeaji wao. Kwa hiyo hiyo isikupe shida.
Anakuambia tamasha lenu lilipoa kwa sababu ya Luis na kibegi tu.
Si kweli. Wewe uliona tamasha lilipoa le? Wewe kama mwandishi umeona tamasha lilipoa? Sisi tumefanikisha, tunawasubiri wao tu. Hapa sisi tunawasubiria wao na tunaombea nani hata ajitoe yani Singida. Yaani wewe kwenye ngao hiyo ajitoe, alafu tukutane nao wao. Sisi tunataka tuonyeshe kwamba wao wamesajili na watu wanawasubiri hao waliowasajili. Sisi tuna kina Kibabage tunawasubiri hao. Sisi ndo kaida yetu, hatuongeagi sana sisi kwenye usajili. Wakija wanakaa na kambi yetu hapo. Kivuka bahari tu Africa Town hapo. Ndo tupo hapo. Nadhani juzi umeona Kaizer Chiefs wachochezea hapa. Watasema oh, timu ile mbovu nini? Hawa unasikia? Hawa tushawazoea.
Umeona Brazil yule?
Eh?
Brazil.
Ah, Brazil wamepigwa. Wewe umemwona kacheza wapi? Kacheza wapi? Ndio maana nakwambia subiri waje. Ngoja sikiza. Subiri inyeshe, alafu tuangalia wapi panapovuja. Wewe sio na pressure.
Bwana, Brazil mmepigwa. Umesikia mtani anakwambia.
Duniani kuna vitu viwili vyote vinafanana kwenye maandishi. Kuna kitu kinaitwa faraja, alafu kuna kitu kinaitwa kujifariji. Si umeelewa vizuri? Kuna kitu kinaitwa faraja, alafu kuna kitu kinaitwa kujifariji. Huyu daktari namjua vizuri, ndugu yangu Bwana Abduli. Cha kwanza katika vitu viwili vyote ya kufanya, hakwenda uwanja wa Taifa kuiangalia Dar es Salaam Africans, na pili ya kusumbuka kuwasha TV yake kuweza kuangalia mpira.
Na jezi hajanunua.
Maana yake angeangalia hivyo vitu viwili, asingesema mbele za umma kama huku kusema kwamba tamasha lilifana. Namwambia ndugu yangu Bwana Abduli, kuna muda na tangazo lilitoka Watanzania waliingia bure kwenye ile mechi, lakini sababu ya kuingiza bure waliona kana kwamba ndani ya tamasha, ndani ya uwanja kuna watu. Lakini sasa leo management ya Yanga wakae watafakari, kama kuna Yanga waliingia bure, kwa nini kuna Yanga watoe hela? Kama kuna Yanga waliruhusiwa kuingia bure, kwa nini wana Yanga watoe pesa?
Wakae watafakari, kwa sababu system ya kisasa ipo kupitia N-Card. Tunawapongeza, wanafanya kazi nzuri, na washauri Dar es Salaam Africans warudishe pesa za watu ambao waliolipa. Yanga ni moja, mashabiki wanafanana, na viongozi wa Yanga wameteuliwa kwa ajili ya kufanya haki. Kila Mtanzania, kila mwana Yanga apate haki kutoka kwenye timu yake. Huwezi ukabagua, huwezi hao ukachukulia pesa au ukaingiza bure. Hii inaonekana management ya Yanga haiko sawa sawa. Management ya Yanga haiendi kuona thamani kwamba Yanga ni moja. Unafika mahala wanagawa, wanasema kuna watu waingie bure na kuna watu watoe pesa. Hii kwangu hajakaa sawa sawa. Ni washauri tu, ni washauri tu.
Kuna Yanga mbili.
Kama Yanga moja, basi wafanye hala hala viongozi wa Yanga ili kuhakikisha wale waliochukuliwa pesa zao, pesa zao zinafanyaje? Zinarudi. Kwa sababu gani? Ukiangalia ule uwanja haukujaa, lakini ukikata pap sawa kwa sawa, yawezekana walioingia bure wakawa wengi kuliko waliolipia nini pesa. Brother, kama unafanya registration hakuna mchezaji mwenye thamani ya milioni 80, watu wanakuja wanafanya nini? Hakuna brother. Unapokuja kuzungumza milioni 80 au 100, unaizungumzia dola 40,000. Nani mle kalipwa? Yule mpiga daladala kama dada wa Manzese? Brother, it's not fair. Wamechemka watani. Kikubwa tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Pichi ya mita 100 kwa Benjamin William Mkapa itaongea. Nimwambie tu mama wa taifa hili, rais wetu wa kweli tunayempenda wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye michezo liko salama, na Simba tunalibeba, tutaendelea kulibeba na tutaendelea kulitetea. Tuna jukumu kwenye football kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama, lakini pia tunapambana kuhakikisha kupitia bodi ya utalii Simba tunafanya utalii na tunawaleta watalii katika Tanzania kuja kuangalia kile ambacho Tanzania tulichokuwa nacho. Miaka miwili tumetamba na jezi zetu zimeandikwa Visit Tanzania, ni maneno ya Kiingereza, si ndio? Mimi Mdengereko sikusoma najua. Lakini namsikia daktari ile Visit Tanzania na ananiambia maana yake unamkaribisha mtu akaribie wapi? Tanzania. Lakini nini akaribie? Baada ya kuona kwamba ujumbe wetu umefika kwao, wamekaribia. Sasa tunakwenda kuonyesha vile ambavyo tulivyokuwa navyo ndani ya Tanzania. Cha kwanza tumekwenda kuambia wazungu, ukija Tanzania kuna mlima mkubwa Afrika kuliko ni mlima mwingine wowote Afrika, Kilimanjaro. Hii ni kazi ambayo Simba tunaifanya kwenye taifa hili. Ni kazi ambayo tutaendelea kuifanya usiku na mchana ili kuhakikisha taifa linafaidika kupitia sisi.